Haya, kwingineko, wanakijiji wa kisiwa cha Mfangano wameanzisha hazina ya fedha kijijini humo kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamerejea shuleni. Wanakijiji hao wanasema hatua hiyo itaimarisha kiwango cha elimu kisiwani humo. James Latano anatuarifu zaidi.
Haitiliwi maanani sana. Hii ikiwa imesababishwa na shughuli ya uvuvi na uchuuzi wa samaki katika ufuo wa Ziwa Victoria unaozingira kisiwa hicho. Hapa wazazi na washikadau wa elimu wamejitokeza kuhakikisha kwamba mwanga wa elimu hasa kwa watoto wa kike umewaka.
We decided as a community when we realized that most of our students are very needy and they could not have access to quality education. Most of them used to go to the fishing activity, and we realized that this school in particular, the Professor Karega Secondary School, was getting low enrollment in terms of students' admission.
Swala la mimba za utotoni na ndoa za mapema katika kisiwa hiki likisalia mwiba kwenye kidonda na kuyumbisha pakubwa hatma ya wasichana. Wasichana wamewekwa kipaumbele na hadi sasa ambapo zaidi ya wasichana 100 wamenufaika.
We look forward to doing this every year, and as we do it every year, we are looking at actually having quite a number of people, actually improving the literacy levels in this community.
Ni miradi ambayo imeungwa mkono na hazina ya ustawi wa maendeleo ya maeneo bunge NGCDF katika eneo bunge la Suba Kaskazini.
But today we are here to make sure that a lot of the young people get to school through the bursary. But it's not just through the bursary, but also through social empowerment.
Wote wakiwa na ari ya kubadilisha historia ya kijiji ambacho kwa muda mrefu hawakudhamini elimu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.